Mambo vipi? Leo nimekuletea historia fupi kuhusu shujaa na tajiri mkubwa aliyewahi kutokea Afrika katika karne ya 13 aliyejulikana kwa jina la Mansa Musa. Katika mji wa Mali uliopo Afrika Magharibi kwenye kipindi cha mwaka 1312 hadi 1337 alitawazwa Mansa Musa kuwa mfalme wa himaya hiyo akiwa na umri wa miaka 20 na alitawala katika kipindi chote kutoka mwaka 1312 hadi 1337. Mansa Musa aliweza kudhibiti vyema utajiri mkubwa wa himaya yake ikiwemo dhahabu, chumvi na tamaduni mbalimbali na watu wake. Lakini pia aliweza kudhibiti vyema biashara mbalimbali zilizokuwa zikifanyika katika dola yake ikiwemo biashara ya dhahabu, pembe za ndovu, watumwa, viungo, hariri pamoja na ceramics. Katika upande wa himaya ya Mansa Musa, alimiliki himaya kubwa ambayo ni sehemu ya Mali kwa wakati huo, ikiwemo eneo kubwa la dola ya zamani ya Ghana, ardhi ya sasa ya Guinea, Senegal, Mauritania pamoja na Gambia. Kufikia mwaka 1324, Mfalme Mansa Musa alisafiri na kundi kubwa la watu ikiwemo watumwa kuelekea Hija, Maka. Zaidi ya masuala ya kiimani, Mansa Musa alipata umaarufu mkubwa kutokana na dhahabu alizobeba katika safari yake pamoja na maelfu ya watu waliofuatana naye. Lakini pia kila alipopita na akakutana na maskini, aliweza kugawa dhahabu hizo kwa ajili ya kutoa sadaka na kusaidia maskini hao. Katika maeneo mbalimbali, Mansa Musa alijizolea umaarufu ikiwemo Cairo, Egypt, karibu na Pyramid. Mansa Musa alishangaliwa sana na wafanyabiashara mbalimbali waliopatikana katika mji huo kutokana na utajiri aliokuwa nao na dhahabu alizobeba katika safari yake ya kuelekea Maka. Hakika katika mji wa Cairo, Mansa Musa ameweka historia kubwa ya kuwa tajiri lakini pia mwenye imani na ukarimu. Mansa Musa anakumbukwa katika historia ya Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati ya Afrika. Hakika alikuwa na mchango mkubwa katika kukuza Uislamu na elimu katika mji wa Mali na maeneo mengine Afrika. Alijenga misikiti pamoja na madrasa mbalimbali na vyuo vya kutoa elimu kwa watu kuhusiana na masuala ya kiimani na mambo mengine ya kimaendeleo katika maeneo mbalimbali. Hakika ufalme wa dhahabu wa Mansa Musa utaishi milele. Asante.